Ilianza kama hadithi, sasa hivi ni story ambayo inawavutia watu wengi sana, mahusiano ya bibie Zari the Boss Lady pamoja na jamaa anajulikana kama King Bae, au vipi? Mara ya kwanza tulikuwa hatuamini hivi, lakini sasa hivi tunaamini na tunaona Zari the Boss Lady anaenjoy. Hatujui kwa upande wa Platnumz Diamond bado anaichukulia vipi hii jamani, kama amekubaliana na matokeo. Sasa nimepita kunako comment tofauti tofauti za wananzengwe ama fans wale wakubwa wa Zari the Boss Lady, na unajua Zari amekuwa na watu wengi sana ambao wanamfuatilia kunako mtandao wa kijamii, namaanisha sana pale kunako Instagram au vipi. Kuna watu wengi sana wanamfuatilia bibi Zari the Boss Lady kwa mambo ambayo anayafanya, lakini pia zile hustling zake watu wengi wamekuwa wakizipenda. Sasa ukiachana na hizi mambo zote, kwenye swala la mahusiano, bibie Zari the Boss Lady pamoja na huyu jamaa anajulikana kama King Bae. Bwana, watu wengi wanasema ni kweli kwamba bibie amepata size yake au vipi? Amepata size yake kivipi? Ukimtizama huyu jamaa ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano, ni jamaa ambaye inafahamika na michongo yake tu mingine na nini, na si jamaa ambaye ni maarufu kiasi hicho. Sasa wengi wamemfahamu kupitia Zari the Boss Lady, na nafikiri bibie Zari hajaona shida sana kumpa jina jamaa, ikiwa jamaa ametoka naweza nikasema from nowhere tu mpaka sasa hivi tunamjua kama ndo King Bae wake Zari the Boss Lady. Na ukiachana Zari kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz ambaye watu wengi walikuwa wanaamini kidogo kwamba bibi amemzidi umri mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa huyu jamaa ukimtizama wanaonekana kama wameshabihiana hivi mambo ya umri au vipi, wanaonekana kama ni watu fulani hivi wazima ambao wanaendana umri na vitu vingine, lakini pia inawezekana jamaa asimsumbue sana Zari kwa sababu unakumbuka Zari alifanya interview moja hivi, kwa mazungumzo yake ni kama alikuwa anamaanisha Diamond Platnumz amekuwa na mambo mengi sana, na unajua ujana una mambo mengi, kwa hiyo ni kama Zari aliona huyu jamaa swala la kuoa si leo, tutacheza sana, lakini kusubiri ndoa hapa itakuwa ni hadithi. Na naweza nikasema moja kati ya kitu ambacho Zari amekuwa muda mrefu nafikiri labda hajiingizi sana kwenye mahusiano, kwa sababu swala la King Bae tulilifahamu muda mrefu kidogo, lakini pale katikati mambo yakaja kama yakatulia hivi, na kunazo taarifa kwamba walikuwa wamepigana chini hapo kati, na ndio maana kulikuwa kumetulia sana, lakini sasa hivi vitu vimerudi, na nafikiri Zari ameona tu kwamba inawezekana Platnumz hana mpango huo wa wao kuweza kuishi pamoja, lakini pia kuna wale fans ambao tulikuwa tunasubiri na tulikuwa tunapenda sana kuona Diamond Platnumz na Zari wanakuwa pamoja, kwa sababu tumeona wakiwa pamoja wanafanya vitu vingi vikubwa na mambo mengine mengi yanatokea. Swala la Tiffah pamoja na Nillan kule South Africa, sasa hivi wanaye baba yao mlezi ukiachana na Diamond Platnumz, na ndo huyu tunamfahamu kama King Bae wake Zari the Boss Lady. Ni jamaa ambaye kiukweli ameenda age kidogo, na nafikiri ukimtizama na Zari kama wanafanana ukubwa fulani. Najua Zari pamoja na kuwa na watoto wengi, lakini amekuwa akionekana mbichi kila siku, yani huwezi kuzani ama ukafikiria kama ni mama ambaye ana watoto wengi kiasi hicho. So ukimtizama unahisi kama ni bidada tu ambaye bado yupo sana ama ana mtoto mmoja, lakini kiukweli Zari umri umeenda sana, kwa sababu hata mtoto wake wa kwanza tunamuona ni mkubwa mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri amepata mwenzake. Inawezekana yeye na huyu jamaa wasisumbuane sana kama ambavyo tumeona kwenye mahusiano yake mengine, japokuwa mahusiano yake na mtu mzima Ivani hayakuvuma sana, kwa sababu pia Zari alikuwa maarufu naweza nikasema kuliko jamaa, lakini kwa Platnumz Diamond ni mahusiano yake ambayo watu wengi sana waliyafahamu na tulijua vitu vingi sana kupitia Platnumz, lakini pia yeye mwenyewe Zari the Boss Lady. Kwa hiyo tumekuwa tunajifunza vitu vingi kupitia wao, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe nafikiri sasa hivi inawezekana wamekubaliana kwamba yaishe tu, kwa sababu watoto tayari wanao wapo na baba mlezi, lakini pia bila kusahau Platnumz mwenyewe sasa hivi yuko single kama ambavyo alifunguka. So Zari sasa hivi anaenjoy, na tuliona Valentine pia alikuwa na vitu vyake ambavyo viliwavutia watu wengi sana, na amepewa pongezi nyingi sana na watu tofauti tofauti, kwa sababu inaonekana mtu ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano anaenjoy naye sana, licha ya kwamba kasumba huwa haziishi. Naamini kutakuwa na ups and downs hapa na pale ambazo sisi inawezekana tukawa tusizifahamu kirahisi, lakini vitu vingine vitakuwa vimekaa poa sana kwenye haya mahusiano. Na tunaona Zari anaenjoy And ni kiukweli ina make sense hata kwa hawa watoto ambao kwa mfano huyu ni hawa kina Rafael, lakini pia kuna huyu mtoto wake mkubwa kabisa wa kwanza ambaye skendo za ushoga kidogo zidhuka hapo katikati, ana deserve na anajisikia vizuri, nafikiri kumuita jamaa baba, anakuwa ana enjoy tu au vipi? So ni maoni yangu mimi kwamba nadhani atakuwa ana enjoy. Sijui wewe mtazamaji unaichukulia vipi, lakini nimeona watu wengi mmempongeza sana Zari kwa maamuzi ambayo ameyafanya. Mimi naamini itakuwa bora sana kwa upande wake yeye Zarina, kwa sababu kumsubiri Platnumz nahisi sasa itakuwa ni kama kutwanga maji kwenye kinu. Jamaa ametuimbia pia kwamba bado sana yeye anakula ujana au vipi? Mimi nampongeza sana the boss lady kutokea UG Uganda, lakini pia Platnumz Diamond kama amekubali kuona mahusiano yaendelee, bidada aendelee na maisha yake mengine na vitu vingine vikae sawa, waweze tu kulea watoto wao. Sijui kwako imekaa vipi? Mimi naamini iko poa na iko blessed sana. Ni Gospel Lock hadi time nyingine, naitwa sana.